Zipo aina mbalimbali za mbegu za kiume kwa mwanaume na huwa zinatofautiana kulingana na sababu mbalimbali. Aina ya kwanza ya mbegu za kiume, hizi ni mbegu za kiume za kawaida ambazo hizi ni mbegu ambazo zenye afya, zina uwezo mzuri wa spidi, yani kutembea, yani spidi, lakini vile zina morphology nzuri, lakini vile hizi zina motility na kadhalika. Hizi ni mbegu za kawaida. Lakini mbegu za pili, hizi ni mbegu zenye vichocheo, yani ni mbegu ambazo huwa zinaathiriwa na homoni za mwili na huweza endapo homoni zikishuka na zenyewe zinakuwa zinapoteza ubora wake. Lakini mbegu ya aina ya tatu hizi ni mbegu zenye ubora, yaani mbegu ambazo zina uwezo wa kutungisha mwanamke ujauzito, yaani mbegu ambazo zina nguvu na zenye uwezo wa kushinda vikwazo na zile ambayo inapita kwa ajili ya kwenda kuproduce watoto. Lakini mbegu ya aina ya mwisho hii ni mbegu ya maabara, ni mbegu ambayo huwa inatumika kwa ajili ya tafiti mbalimbali, IVF, in vitro fertilization. Hizi ni mbegu ambazo huwa zinakusanywa kwa njia mbalimbali za kimaabara. Kwa hiyo mwanaume ni lazima uhakikishe ujue mbegu zako zipo kwenye aina gani na kwa nini unahitaji kupata mtoto kwa wakati gani, ili ujue idadi ama aina ya mbegu ambazo unazihitaji ili uweze kuwa bora zaidi.